Hali gani mtazamaji wa Manara TV, ni siku nyingine tena nzuri, tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, na leo niko na mchambuzi wa mpira Hans Rafael. Nataka niongee naye mambo kadhaa. Hans, kwanza habari yako?
Shwari, namshukuru Mungu.
Uko poa? Hans, tukianza moja kwa moja juu ya mchezo wa jana, wananchi wengi, I mean wanayanga walitegemea kuona magoli zaidi ya moja, lakini limekuwa goli moja pekee. Kipi ambacho kilikwamisha kwa Yanga jana kupata goli moja pekee?
Kwanza ni usahihi mdogo aliokuwa nao Yanga kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia unasifia zaidi uwezo wa Coastal Union ambao walionyesha kwamba wanaweza kudefend dhidi ya timu bora ya Yanga. So tunazungumza Fares yule golikipa wa Coast, pamoja na kuruhusu goli ambalo angeweza kufanya vizuri zaidi, lakini bado alifanya saves kama 5 au 6 ambazo ziliwa keep Coastal Union mchezoni. Na plani ilikuwepo kwamba tunazuia watano, wanne, mmoja, lakini tukiiba mpira tunasubiri counter attack, tutapiga counter attack kwa sababu alikuwa na mshambuliaji ambaye yuko powerful, ana kasi, ni more skillful kwa maana ya Maabadi. Kwa hiyo ni kama plani ilikuwa inafanya kazi na Maabadi aliwasumbua sana Yanga kwenye counter attack, ila kwa bahati mbaya nao kwenye hizo nusu nafasi ambazo walizi create Coastal Union hawakuweza kuzitumia vizuri. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Coast walizuia vizuri, lakini Yanga pia hizo chances ambazo walikuwa nazo walikosa ufanisi. Pacome amefunga goli gumu, lakini kuna magoli mepesi alipoteza jana. Inawezekana jana kama angekuwa na huo usahihi angeondoka na mpira, angefunga magoli 4, lakini haikuwezekana.
Okay. Labda nadhani mara baada ya Aucho kupata majeruhi na kuondoka kipindi cha kwanza, nadhani pia ilipelekea kwa mchezo kuendelea kwa Yanga kukosa matokeo zaidi.
Ya kwa kiasi chake, kwa sababu Aucho ni controller, ndio mtu ambaye ana control tempo nzima ya Yanga. Aucho ni kiongozi, Aucho ni pasa mzuri ambaye ana uwezo mkubwa wa kuvunja zile line mbili za uzuiaji za timu pinzani. So kitendo chake kukosekana, I mean kuondoka uwanjani, kuna namna hivi Yanga walirudi nyuma kimchezo, lakini all in all watashukuru kwa sababu walipata alama moja muhimu.
Okay, kuelekea mchezo ambao unafuata Yanga dhidi ya Azam Mzizima Derby. Labda nadhani Azam watumie mbinu gani ili iwe rahisi kwao kupata matokeo dhidi ya Yanga?
Kwanza ni itategemea na mentality watakaoingia nayo. Pili ni ubora wa wachezaji watakaokuwa nao. Tatu ni utashi na intensity ambayo watai apply kwenye hiyo mechi. Huwezi kushinda mechi ya mpira wa miguu kwa quality tu, unahitaji intensity. Na intensity unahitaji usahihi kwenye kila jambo, unaweza ukafanikiwa kupata alama tatu. Azam wana quality, lakini kiukweli Yanga ni bora zaidi ya Azam. You see, na ukitaka kujua hichi, tazama kwenye matokeo ya mechi 4-5 zilizopita wanapokutana. Mtu ataniambia mechi iliyopita Yanga walifungwa goli 1, lakini ni mechi ambayo Yanga walikuwa 10 uwanjani. Lakini nenda katazame ball possession, nenda utazame chance created. Yanga ilikuwa ni timu bora kuliko Azam. Ni game ambayo Yanga walipata red card kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Yanga walidominate wao wakiwa 10 uwanjani. Nadhani kila mtu anakumbuka. Tena walipata chance kama mbili ambazo wangeweza kufunga goli ila hawakuwa na ufanisi wa kutosha. Kwa hiyo unaweza ukaona hali fulani ya ubora waliokuwa nayo Yanga ambayo wanaipita Azam. Kwa hiyo Azam kama wanahitaji kupata chochote kitu, kwanza wanahitaji bahati hiyo upande wao, intensity, utashi, lakini pia plani ya mwalimu, kila kitu kiwe kiko on point.
Kwa maana hiyo unawapa Yanga ushindi zaidi kuliko Azam.
Yeah, sure, nawapa Yanga kwenye mechi dhidi ya Azam. Naona Yanga bado ni wako na hapa andi. Wako na kitu cha ziada ambacho kinaweza kuwaumiza Azam.
Labda nadhani utakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani, kwa sababu Azam wana hasira, wamepoteza alama 3 dhidi ya Singida na wanakwenda kuvana na Yanga.
Na mwingine unaweza kuwa na hasira lakini hujajipanga vizuri. Unatakiwa kuwa na hasira ukiwa na mipango mizuri. Azam ni timu ambayo leo inakupa kesho inakunyima. Leo inakupa kesho inakunyima. Kwa cha msingi ni kwanza Tausi anatakiwa ku select kikosi bora. Pili anatakiwa kureact vizuri kutokana na mchezo unavo flow. Labda umeingia na mipira mirefu, unaona hai work out, unabadilika, labda unakwenda kwenye counter attack, unabadilika, unakwenda kwenye possession based football. Ina depend jinsi ambavyo una react zaidi, kitakuwa ni kitu muhimu zaidi ya.
Kumekuwa na tetesi za Faisal kurejea Yanga, wengine wanasema anaenda Simba.
Kwa mtazamo wako unavyoona, labda Faisal kurejea Yanga ina afya kwa upande wake?
Unajua kwenye mpira wa Tanzania chochote kinaweza kikatokea. Morrison amewahi kuwashtaki Yanga na bado akarudi Yanga. Haruna Hakizimana ni mzima, amewahi kuchomewa hadi jezi. Alienda Simba lakini baadaye akarudi. You see, Haji Manara mwenyewe, Eli Bugatti bosi wako, ameswitch kutoka Simba kwenda Yanga. Sijui kama unanisoma. Kwenye mpira wa Tanzania chochote kinawezekana. Na kwenye mpira wa Tanzania it seems like hakuna uadui wa kudumu. Kwa hiyo Fei kutoka Azam kwenda Yanga inawezekana. Umeona, inawezekana. Ina depend deal litakamilika lini na watu watapushi vipi kukamilisha deal. Of course interest iko pale, jana tumeripoti na nini, lakini tunasubiri sasa kuona deal ita progress vipi na litakamilika vipi. You see, Yanga wanaelekea kumpoteza Stephane Aziz Ki mwishoni mwa msimu. Wanahitaji kupata replacement. Kama Azizi anaondoka na mpata Fei, I think hakuna mtu anaweza kujutia. Kwa upande wa Yanga hakuna mtu anaweza kujutia. Fei anakupa goals, anakupa assist, kitu ambacho Azizi anakupa pia. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay, kesho Simba anaingia dimbani dhidi ya Al Masry kutafuta tiketi ya kwenda nusu finali kuna kombe la shirikisho barani Afrika. Labda nadhani utakuwa ni mchezo aina gani na Simba watumie mbinu gani zaidi ili waweze kuwin game ya kesho?
Mchezo mgumu, na washangaa wote wanaosema mechi ni nyepesi, na washangaa na nitaendelea kuwashangaa kwa sababu Al Masry ni timu pekee iliyobaki Misri ikiwa inacheza mpira wa Kimisri wa asili. Hawaoni shida kukuachia mpira na kukamata kwenye counter attack. Hata game ya kwanza walimwachia Simba mpira tena wakiwa nyumbani. Lakini tazama mabadiliko yaliyokuwa yanafanyika. Tunatoa viungo wazuiaji, tunatoa mabeki, tunaweka washambuliaji. Kina Karim Bambo ameingia pale, John Ebuka kaingia pale, kuna kiungo mmoja hivi box to box naye walimuingiza. Ni kwa nini? Walikuwa wanajua Simba atajisahau kwa sababu anataka goli, atapush, atapush, tutamkamata kwenye counter attack, tutamfunga goli. Ndio kitu ambacho kilitokea kwenye goli la pili. Kwa hiyo ni game ngumu, asikudanganye mtu yeyote. Na ugumu wenyewe ni kwamba Simba anahitaji kufunga magoli matatu wakati huo anazuia. Kitu ambacho ni kigumu sana. So Simba wafanye nini? Fadlu anataka kuamka vizuri. First 11 itakayochaguliwa iwe superb. Reaction ya mchezo kutokana na utakavyokuwa unaenda, maamuzi yake yatakokuwa on point. Kingine sabu, mabadiliko ya wachezaji watakaokuwa wanatoka na kuingia, inabidi iwe on point. Kingine lazima awahimize wachezaji wake kuwa aggressive. Simba wamenyimwa penalty kwa sababu akina Zimbwe wote tukio linaendelea, wao wamejikunyata hivi, wamejishika hivi. Wewe ni captain, nenda kamwara si mwamuzi, kuwa aggressive, push watu waende kwenye monitor. Wao wamesimama. Viashiria vya uongozi viko wapi? Kwa lazima wachezaji wa Simba wajue hii ni vita.
Kwa maana hiyo siku ile itakiwa wachezaji wawe na mshamsha.
Hey, unatakiwa kuwa aggressive. Mimi nakupa mfano mmoja. Wakati ile game inaendelea, wachezaji wengi wa Al Masry walikuwa wanapata kadi na Simba alikuwa anapata faulo nyingi. Kuna muda refa amepuliza kipenga, walimfuata kama wanne. Wote wakaenda kumwara si mwamuzi. Aliwapa kadi mbili mfululizo. Baada ya hapo faulo za kijinga zote aliacha mwamuzi. Anakumbuka kilichotokea. Lazima uwe aggressive, lazima umpressurize mwamuzi. Wachezaji wa Simba lazima walijue hilo. Hii ni vita. Tukio unahisi hili ni kadi ya ni red card inatakiwa kutazamwa VAR, unahisi ni penalty au straight red card, kuwa aggressive. Hivyo vitu vyote Simba wanatakiwa kuviandaa. Unakwenda kukutana na timu ya Waarabu ambayo dakika 90 wanacheza, mtacheza dakika 45. Dakika 45 zote wako chini wamejilaza. Kila mkishambulia wamelala. Kila mkishambulia wamelala. Kila mkishambulia wamelala. Lazima uandae wachezaji vizuri kichwani. Wajue kupambana na hiyo hali. Sasa kiachana na hivyo vitu, lazima Simba wapambane kutafuta goli ndani ya dakika 15 za kwanza. Kwa sababu mashabiki wa Tanzania nawajua ni mashabiki wa matukio. Wanataka goli hawalioni, wako kimya. Ukifunga goli wanashangilia. Kwa goli la dakika 15 za kwanza ni goli muhimu kwa Simba. Goli ambalo litaenda kuamsha atmosphere yote uwanjani kwa maana ya mashabiki, lakini pia litaenda kuwapa confidence wachezaji na benchi la ufundi.
Okay, mchezo ambao ulimalizika Misri na Simba kufungwa goli 2-0 na alianza Ateba, lakini maneno yakawa mengi kwamba Ateba hakustahili kuanza. Labda kwa mchezo huu ambao kesho wanakwenda kucheza tena, unafikiri Mukwala anastahili kuanza kipindi cha kwanza?
Sure. Mimi mwenyewe na prefer kumuona Mukwala kwa sababu Mukwala ni opportunist. Ni mtu ambaye ana uwezo wa tunasema ni all around number 9, kushoto kulia na drop kwenye box yuko hivyo. Tofauti na Ateba. Ateba yes anakupa serenity, utulivu, ana uwezo wa kulink up na nini, lakini kuna muda mshambuliaji unatakiwa ku create nafasi wewe mwenyewe, kitu ambacho Ateba hakupi, si hakupi kwa 100%. Kwa hiyo wanamhitaji Mukwala kwenye hiyo game. Yeah.
Elie Mpanzu?
Super player, ila aongeze ubora kwenye bidhaa yake ya mwisho. Unapofanya mambo mengi kwa wakati mmoja, hakikisha yanakamilika kwa kufunga goli au kuassist.
Kwa maana hiyo kesho wananchi, mashabiki wengi wa Simba wajitokeze kwa wingi ili kuwapa morali wachezaji wao.
Yeah, wana dakika 90 tu za kuwepo kimataifa. Na hizo dakika 90 mbele yao kuna mlima Everest. Huo mlima Everest unahitaji juhudi. Wachezaji wa Simba na viongozi hawawezi kuupanda wao wenyewe, wanahitaji support ya mashabiki. Kwa hiyo mashabiki lazima waende uwanjani ili kuwasukuma wafike kileleni kwenye mlima Everest.
Okay, tukiachana na hiyo game ya Simba na Al Masry kesho, kuna kombe la shirikisho. Pacome Zouzoua amekuwa man of the match mara tatu mfululizo kunako NBC Premier League. Na lipi la kuzungumza?
Special player, talent ya hali ya juu sana, uwezo mkubwa wa kuscan nafasi uwanjani, positioning awareness yake na kiwango cha juu, he can assist, he can score goals. Mchezaji mzuri sana, mchezaji mzuri sana. Na msimu huu kuna hiyo battle ya MVP kati yake na Jean Charles Ahoua. Bado sijajua nani atakuwa MVP, lakini kuna huo ushindani nauona. Kwa sababu watu wasisahau kwamba namba za Jean pia zinatisha sana. Ndo top scorer magoli 12 na assist kadhaa. Pacome goals 8, assist 9.
Dube.
Namuona zaidi Dube, naona anaweza kuingia kwenye category, lakini naona zaidi battle itakuwa kwa Pacome na Ahoua.
Kwa nini Dube umemtoa?
Dube apambanie tu kiatu. Kuna game mwanzoni mwa msimu hakuwa vizuri. Kuna game nyingi sana alicheza ovyo sana.
Okay, sawa. Vipi kuhusiana na Ikangalombo?
Kangalombo bado anahitaji, ana lack match fitness, ndio maana sasa hivi wanampa dakika 30 za mwisho. Mechi mbili zilizopita anaingia dakika 60, wanamtengeneza. Ni kama ilivyokuwa kwa Mpanzu kwamba tutakupa dakika dakika, you are getting better and better and better hivyo. Kwa hiyo Ikanga nadhani ni mchezaji zaidi wa msimu ujao. Yeah.
Okay, jana tumeona Khalid Aucho kaumia na Yanga wanakwenda katika tough game Mzizima Derby dhidi ya Azam. Labda nadhani endapo Aucho atakosekana kwenye mechi dhidi ya Azam Young Africa, nafasi yao iko wapi?
Muda atatumika kwenye lile eneo kama DM, defensive midfielder, lakini Muda hana uwezo wa Khalid Aucho kwenye eneo la chini. Muda ni he's a box to box midfielder, ana enjoy mabox yote mawili up and down, lakini Aucho ni mtu ambaye tunasema ni orchestrator, ni mtu ambaye anajikatia kipande afu ana dictate tempo nzima ya mchezo. You see, so kukosekana kwake ni pigo kubwa sana. I think unamkosa mchezaji wako, we ni Yanga, ni timu kubwa, lazima utafute solution. Kwa hiyo Yanga watajua anapata solution vipi.
Bwana, shukrani
Umenikamua sana Kaina.
kiasi. Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Hans Rafael kazungumza mengi, mchambuzi wa mpira. Mimi ni Striker Hodari, ni wapo dimbani mwa Juma Twahiru, nyuma kamera ni Chuda, na hii ni Manara TV.